Asifiwe. Ninakusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo, na leo tunatoa sehemu ya pili ya somo letu la umuhimu wa kuomba kibali mbele za Mungu. Na kipindi kilichopita tulizungumzia kwamba kuna kibali mbele za Mungu, lakini kuna kibali mbele za watu. Na leo tunaendelea na sehemu ya pili ambayo tunaangazia kibali mbele za watu, kupata kibali mbele za watu. Na ukisoma Esta sura ile ya pili mstari wa 15 anasema, hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjumbe wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme. Naye huyo Esta alikuwa amepata kibali machoni pa watu wote waliomuona. Unaona kuna kibali cha mbele za watu wanaokuona. Unaweza kuta wewe ni kiongozi na unatamani utakwenda, lakini unaona. Jifunze kutulia kwanza, muombe Mungu kibali. Sio kila mwaliko unaoupata unaweza ukauendea, inabidi ujue wakati. Unaweza ukaenda mahali jina lako likachafuka kwa sababu Mungu hajakupa neema mbele hilo eneo. Mungu hajakupa kibali katika hilo eneo kwa wakati huo. Na niwatie moyo hata wale ambao wanataka kuingia kwenye huduma au kufanya shughuli mbalimbali. Sio kwamba ninakukatisha tamaa au ninakuvunja moyo. Wakati wa Mungu ni sahihi zaidi kwenye maisha yako. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 inasema kila jambo lina majira na wakati wake, na kila kusudi chini ya jua. Kwa hiyo Mungu, ratiba ya maisha yetu iko kwenye mikono. Chochote anachokiruhusu Mungu, lakini Mungu akishatoa kibali, unapata kibali pia. Unaweza kuwa wewe ni mhubiri, unaenda mahali kutoa ujumbe, watu wanalala. Lakini pamoja na kwamba unatoa ule ujumbe, unaona watu hawaupokei, na watu wengine umekuwa unahubiri, unaona wanalala kabisa hata katika sehemu zile za ibada. Unatoa ujumbe ambao sio wa wakati huo. Kuna ujumbe wa wakati na kuna ujumbe ambao sio wa wakati huo. Kwa hiyo jifunze kuomba kibali katika kila hatua ya kwenye maisha yako, utaona mafanikio. Lakini sasa kuna kitu kinaitwa sasa kibali kwa wakuu na wafalme. Kibali kwa wakuu na wafalme. Hii kipo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21. Anasema, lakini Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Kwa hiyo unaona Mungu alikuwa na Yusufu, ndio maana Yusufu alipata kibali hata kwa mkuu wa lile gereza. Hatufikiri mtu umewekwa gerezani, lakini kwa sababu unatembea na Mungu katika hatua zako, Mungu ndiye aliruhusu aende gerezani, akapata kibali kwa mkuu wa lile gereza. Na ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 22 anasema, kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese, kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali muache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Naona hapo Sauli mwenyewe alikuwa anasema Daudi amepata kibali mbele za Daudi, amepata kibali mbele za Samueli wa kwanza sura 27 tena mstari wa 5 anasema, Daudi akamwambia Akishi, sasa kama nimeona kibali machoni pako, na nipewe mahali katika mji huu mmojawapo. Kwa hiyo kumbe kuna kibali ambacho pia unatakiwa uombe kabla hujaingia mji wowote. Unaona mtu anatoka kwenye kijiji chao mkoa wake anaenda mkoa mwingine, anasema naenda kutafuta maisha, kuna urahisi wa maisha.